Bwana wabariki tena wapendwa, na wasalimu tena katika jina la Bwana Yesu Kristo, na nikishukuru Mungu ya kwamba tena ametupa nafasi ingine kwa ajili ya ushirika wetu wa siku ya leo. Mungu awabariki sana. Hebuni tukaombe kwa ajili ya usomaji na usikifu wa neno la Mungu, ili Bwana akubali kuwa pamoja na ushirika nasi. Hebuni tuombe. Bwana wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, twakusemea asanti kwa yote ambayo umetutendea maishani mwetu. Bwana, tangu tulipotoka pale kanisani na hatujaonana tena, na kila mmoja wetu Bwana wetu wa mbinguni tunasikia yuko salama. Tunajua ya kwamba imechukua mkono wako kuwalinda watakatifu wote Bwana, na kuwahifadhi chini ya neema yako, na kuwapa haja za mioyo yao na haja za miili yao, na Bwana wetu wa mbinguni kuwaweka salama salimini. Jambo hilo Bwana, twakushukuru kwa ajili yalo, na sasa twakuomba uwe pamoja nasi kwa ajili ya ushirika wetu wa siku ya leo, ya kwamba ukubali Bwana wetu wa mbinguni katika kusoma na kusikia neno lako na kuhubiri kwa neno lako, iwe baraka kwetu sisi sote, na wewe tukikuomba uchukue ushukani sasa, na kama dhambi na uovu na kitu chochote ambacho chaweza kuwa katikati yetu na wewe chaweza kuzuia tufikiwe na baraka zako na ahadi zako ambazo ulitupa kwa njia ya msalaba, Bwana utuondolee kwa njia ya kutusamehe dhambi zetu na makosa yetu na damu yako uliyomwaga msalabani, na vivyo Bwana wetu wa mbinguni ukubali kutubariki. Ndiyo maombi yetu, bariki usomaji na usikifu wa neno lako Bwana, na ukuwe pamoja nasi kutoka saa hii tunaanza mpaka mwisho, na hatutasahau kukuambia ni asanti Bwana. Wakati neno lako linaendelea, naomba ya kwamba Bwana wetu wa mbinguni wabariki watu wako na uwafikie na kuwapa haja za mioyo yao Bwana, wote ambao wanahitaji kile ambacho Bwana unajua kiko mioyoni mwao na mawazoni mwao, na kuomba Bwana wetu wa mbinguni uwape haswa zaidi ufalme wako wa mbinguni, Roho wako Mtakatifu, ili wakaweze kuwa na kibali cha baraka zote na ahadi zote za Mungu. Katika jina la Bwana Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Na wabariki na wasalimu katika jina la Yesu Kristo na kuwakaribisha katika ushirika wetu wa siku ya leo. Tufungueni Biblia zetu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 7 na ule mstari wa 37 na 39. Biblia katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 7 mstari 37 39. Maandiko inasema hivi: hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapasa sauti akisema, mtu akiwa na kiu na aje kwangu anywe. Aaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilozisema kwa habari ya Roho, na neno hilo alisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watapokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Maandiko inasema mstari wa 49, na neno hilo alilolisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watapokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Bwana abariki usomaji wa neno lake. Ningali ninaendelea kuongea kuhusu kuamini kumpokea Roho Mtakatifu wa Mungu, kwa sababu ni lazima tukaweze kumpokea Roho Mtakatifu kama vile vile mababa zetu mitume walivyompokea Roho Mtakatifu. Nilikwambia sina haja ya kushinda nikinukuru nabii wetu, manake kila siku tunataka tujongee na tusonge hatua mbele. Nilikwambia nabii alisema ya kwamba kama hauna Roho Mtakatifu, wewe hata haujakuwa mwaminio, wewe hata haujakuwa Mkristo, wewe hata haujakuwa kanisa la Bwana ambalo litaenda katika mbinguni, wewe haujakuwa bibi harusi wa Yesu Kristo ambaye atakwenda katika unyakuzi. Hauwezi kumwabudu Mungu, wewe sio hata mwabudio. Wewe pengine huja kanisani na hudai ya kwamba you are a worshipper. But I want to tell you, according to the Bible, you are not a worshipper. You have never even worshipped God once, because the Bible says the true worshipers worship God in truth and also in the spirit.
And the true worshippers will worship God in the last days in spirit and also in the truth. So without the baptism of the Holy Ghost, you are not even a worshipper. Na kwa hivyo basi inatubidi ya kwamba tukaweze kuangalia ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye tunamtafuta na ambaye ni lazima tukaweze kumpata, kwa sababu tunaona hata sisi si watoto wa Mungu wakati ambayo hatuna Roho Mtakatifu. We are not even sons of God. You are not a daughter of God. You cannot call yourself a child of God if you don't have the baptism of the Holy Ghost. Na tunaona ya kwamba pia hautakuweko katika unyakuzi. Hautaweza siku ya hata ukiishi mpaka siku ya unyakuzi ije, hautaweza kuishwa mwili wako na kwenda katika unyakuzi kama hauna ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu maandiko yalisema kitabu cha Warumi 8 mstari ule wa 9 na ule wa 11, maandiko ilisema kama hauna Roho aliyekuwa wa Kristo, hata wewe si wa Kristo. Maandiko haya akasema mstari wa 11 ya kwamba tungelikuwa na Roho wa Kristo aliyemfufua kutoka wafu, hata sisi Roho huyo huyo atahuisha mili yetu tukaweze kufufuliwa, tukaweze kubadilishwa mili yetu na kupaa mbinguni na kukutana na Bwana wetu mawinguni na kwenda katika unyakuzi. Kwa hivyo ni somo muhimu ambalo tunaliongelea hapa ya kwamba lazima tukaweze kuangalia jinsi ambavyo ni umuhimu wa kupokea Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ningali ninaongea kuhusu kumwamini, kumpokea Roho Mtakatifu, kwa sababu unakumbuka nabii yetu alisema ya kwamba baada ya kujua Roho Mtakatifu ni nini, itakubidi baadaye ukaweze kumwamini ni wako na alitolewa kwa ajili yako kama ahadi kwako, ili ukaweze kumpokea. Na kama hakuna basi kumwamini ya kwamba utampokea, basi itakuwa vigumu sana kumpokea Roho Mtakatifu. Na kukumbusha kwa haraka haraka ujumbe ambao unaitwa What is the Baptism, What is the Holy Ghost, paragraph 20, 22. And now the reason I have taken this subject in the line like this: you cannot come and receive the Holy Spirit unless you know what it is. And you cannot receive it if you know what it is unless you believe it is given to you and it is for you. You see here, my brother, nabii wako anakuambia baada ya kumjua Roho Mtakatifu ni nani, basi baadaye hauwezi pia kumwamini kama wewe haujajua, haujaamini, na hauwezi kuamini ya kwamba ni ahadi kwako na alitolewa kwa ajili yako. Na kwa hivyo nawakumbusha tunapo mtafuta Roho Mtakatifu, na wakumbusha vile Yohana alivyosema katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 na ule mstari wa 11. Mnakumbuka jambo hilo katika somo letu la kwanza tulipoanza kuongea jinsi ya kumwamini ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tunakumbuka ya kwamba Yohana Mbatizaji ndiye alikuja kutuelezea atakayetupa ubatizo wa Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo. Na ndivyo nilikuwa nakwambia maandiko, hata naweza kukupa yako hapa katika kitabu cha Mathayo 4, Mathayo 3 mstari 11. Maandiko inasema, I indeed baptize you with water unto repentance, but he that cometh after me is mightier than I, whose shoes I am not worthy to bear. He shall baptize you with the Holy Ghost and with fire. And that we know for sure it is our Messiah, is our Lord Jesus Christ. Huyu ni Yohana sasa akituambia ya kwamba mimi nawabatiza. Yohana akitoa ushuhuda wake na kwa ajili ya huduma yake anasema, mimi huwabatiza kwa ajili ya toba, lakini ajaye nyuma yangu ambaye ni mkubwa kuniliko, ambaye siwezi hata kufungua kamba za viatu zake, huyo ndiye atawabatiza na Roho Mtakatifu na moto. Kwa hivyo ahadi ya kumpokea Roho Mtakatifu na mwenye kutupea Roho Mtakatifu tunajua ni Mungu mwenyewe ambaye ni Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na hapa maandiko imesema, maandiko ile ambayo tumesoma ya kwamba Yesu Kristo alikuwa hajatukuzwa, na kwa hivyo watu walikuwa hawajampokea Roho Mtakatifu, kwa sababu lazima Yesu Kristo angelipa gharama ya dhambi na kulipia wokovu wetu na ukombozi na msamaha wa dhambi, ili sisi tukaweze kusahihishwa katika ushirika wa Mungu, tukaweze kuwa watu ambao wanaweza kumpokea Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu ndani ya mioyo zetu. Na kwa hivyo Alikuwa hajaangukia mtu hata moja. Na tunajua sasa ni miaka 2000 Mungu amekuwa akimimina Roho wake katika kila kizazi, katika kila kizazi. Na sasa tunajua ya kwamba baada ya sisi hatuna kizazi kingine. Ujumbe huu ukimchukua bibi harusi na kumtoa katika unyakuzi, tunajua ya kwamba unawarudia Wayahudi na kuweza kuwaokoa wale ambao ni mabaki ya walioahidiwa wokovu huu kama taifa. Na kwa hivyo huu ndio tu wakati ambao ni mdogo sana tuliopewa, kwa sababu kumbuka Yesu Kristo alipeana ishara ya wakati wa mwisho. Mtakapoona mti ama majani yakirudi katika ule mti ambao ni wana wa Israeli, wakirudi katika nchi yao, mtakapowaona wakirudi katika nchi yao, mjue ya kwamba nyakati za watu wa mataifa zimeisha. 1948 we know the Jews returned to their country and their nation since then. Na tunajua ya kwamba tumekuwa tukikalia siku za ziada ili bibi harusi huyu wakati wa mwisho akaweze kupata mafuta ndani ya taa yake kwa ajili ya kuja kwa bwana harusi ambaye tayari mwaka wa 63 ametangazwa. Angalia vile maandiko inavyofuatana. Mwaka wa 47, 1947-48, the Jews became a nation. They went back to their country. And in 1963, the opening of the seals revealed the bridegroom to the bride. You see? Kwa sababu hiyo ndiyo ahadi na hayo ndiyo maandiko, na hivyo ndivyo yalikuwa yafuatane. Wale lazima wangerudi kwao, na wakati wamerudi kwao lazima bwana harusi angekuwa amefunuliwa kwa bibi harusi. Na kwa hivyo tunajua ujumbe wote wa nabii wetu ulikuwa ni wa kutuelekeza kwa bwana harusi. Na wakati alipoweza kumtambulisha bwana harusi kwetu, akatuambia bwana harusi wenyu, bwana yenyu ndiye huyu, endeni kwake. Naye akaenda nyumbani mwaka wa 63. Kwa hivyo tumekuwa na bwana harusi Yesu Kristo, ndiye amekuwa mhuduma wetu, na tunafurahia kila wakati, wakati ambapo tunajua Bwana ako pamoja nasi. Na kwa hivyo tunajua ya kwamba atakayetupa Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo. Na ndivyo nilikuwa nasema wakati mwingine, wakati ambapo tuliingia majuma yaliyopita, ya kwamba tukishajua ya kwamba Roho Mtakatifu atamiminwa kwetu, sio na makanisa yetu. Roho Mtakatifu hatapeanwa na mchungaji wako, hatapeanwa. Roho Mtakatifu hatapeanwa na kanisa. Roho Mtakatifu hatapeanwa na wazee wa kanisa. Roho Mtakatifu hatapeanwa na vikundi tulivyo navyo. And the movements that we have in the message. The baptism of the Holy Ghost. The only person who can give you the baptism of the Holy Ghost is our Lord Jesus Christ. That is what John the Baptist has told us, ya kwamba itamchukua Yesu Kristo kutupa Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo mtu ambaye tunatakiwa kumwangalia na macho yetu ya imani na macho yetu ya kuamini, kwa sababu ndiye anayekupa Roho Mtakatifu ili uwe wake, akufunganishe na ahadi zake na baraka zake, akufunganishe na ufufuo, akufunganishe na kubadilishwa kwa mwili, akufunganishe na unyakuzi, akufunganishe na baraka zote za Mungu ambazo zitafuata baada ya kunyakuliwa kwa kanisa, akufunganishe na millennium, akufunganishe na kutawala baadaye. Basi itakubidi umkasie macho Roho Mtakatifu. Watu wengi wanakasia macho ya imani kwa wahubiri wao, kwa makanisa yao, na kwa vikundi vyao na mafundisho yao. Na mimi sina shida na hiyo. At some level you are supposed actually to be following your church, to be following your pastor, which is okay. Follow your pastor, follow your church, as long as they are preaching the message, as long as they are telling you the truth, because the prophet said, but ikifika mhuduma aanze kudeny the word of God, the prophet told us the last time, it is time to run away. Run away from that preacher, run away from that pastor. If he is denying the message, he is denying the revealed one, he is denying the truth in the Bible, which we have been restored back by our prophet Malachi 4. Then the prophet told us, he is not a preacher, he is a wolf in sheepskin. Run away from that kind of a preacher. And I'm telling you the same, run away. So, kwa hivyo tunajua ya kwamba mtu ambaye tutamkasia macho ni Yesu Kristo. Na nabii alisema hivi, where I think Pentecost failed, Mjumbe ambao ulihubiriwa mwaka wa 1955, where I think Pentecost failed, San Francisco and San Fernando. And the prophet said in paragraph 41, could you imagine Elisha then keeping his eyes off Elijah? Could you imagine Elisha? Could you imagine Elisha keeping his eyes off Elijah? That is what our trouble today with the church. We got too many people that got the promise, you shall receive the Holy Ghost. But they keep one eye on the world and the other on God. But they keep one eye on the world and the other on God. You are sure to fall. Take your eyes off one another. And I advise you to take your eyes off the world, of your neighbor, and of your association, and keep your eyes single on Christ. Elisha kept his eye on Elijah. And after a while, a chariot of fire and horses of fire came down, and Elijah stepped upon it and went up. And as he went up, he pulled off his mantle, and he struck the Jordan to make a path through death, threw it back to Elisha. He picked it up and put it on, a very beautiful of Christ. The same Holy Spirit that was upon Christ was his mantle that God gave him, the anointing of the Holy Spirit, and went up at Pentecost and waited in the upper room. That is when Jesus, which was the antitype of Elijah, was taken up from the death and resurrected. He sent back the mantle, the Holy Spirit that was upon him fell on the church. You see, my brother, ya kwamba mtu yule ambaye tunatakiwa kumwangalia kwa macho ya kuamini, kwa macho ya imani ni Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye anayetupa Roho Mtakatifu. Na nabii anakuuliza, tafakari hili, can you imagine of this? Unaweza kufikiri ya kwamba Elisha angeondoa macho yake kwa Elijah, akiwa anajua hivi ya kwamba Roho maradufu aliyekuwa anamtafuta angetoka kwa kumuona nabii wake akienda. Na wakati hakuondoa macho yake kwa Elijah, hakuondoa macho yake kwa ujumbe, hakuondoa macho yake kwa neno la wakati wake, hakuondoa macho kwa Mungu, kwa sababu nabii anasema hapa ya kwamba Elijah alikuwa ni mfano wa Yesu Kristo ajae kupea Elisha kanisa Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo tunaambiwa na nabii wetu, shida ya kanisa siku hizi ni kuondoa macho yao kwa yule mtu ambaye anatakiwa kukupa Roho Mtakatifu. Wewe ni mfano wa Elisha, kanisa ni mfano wa Elisha, naye Yesu Kristo nabii yetu amesema ni mfano wa Elijah wetu ambaye tunakasa macho ya imani, macho ya kuamini kwake, kwa sababu yeye ndiye anayetupa Roho Mtakatifu. Na tunajua wakati huu wa bibi harusi tunapokea Roho Mtakatifu maradufu kama vile Elisha alivyompokea, kwa sababu sisi tunampokea Roho Mtakatifu katika mfano wa mvua wa masika na mvua wa vuli, the former and the latter rain. We are going to receive the double portion of the outpouring of the baptism of the Holy Ghost in this day that we are living. Oh, hallelujah. Nabii anasema shida ya kanisa ni watu kufunga jicho moja, wanaangalia ulimwengu na lile lingine wanaangalia Yesu. Haitakikani jicho moja liwe kule, lingine liko kule. Nabii anatuambia ondoa macho yako kwa kikundi chako, ondoa macho yako kwa kanisa, ondoa macho yako kwa your neighbor, ondoa macho kwa hiyo mambo unapenda ya ulimwengu, na macho yako yaelekee kwa Kristo ambaye ni yeye peke yake atakayekupa Roho Mtakatifu. Ndivyo nilikuambia, hata sio mchungaji haswa. Mchungaji kazi ambayo anaweza kufanya ni kukuambia usiondoe macho yako Kwa yeye akupeae Roho Mtakatifu. Ukiona mchungaji ambaye anakuambia umuone, mulika macho yake kwake, mulika macho yako kwa kanisa lake, mulika macho yake kwa wazee wa kanisa, kwa mambo kama hayo, mjue huyo ni kipofu ambaye amepotea njia. Na kama wewe ni kipofu utaongozwa kuzimu. Tunatakiwa kumwangalia Kristo. Neno ndiyo Kristo. Ujumbe huu ambao umefunuliwa na nabii wetu ndiye Kristo wa wakati wetu, ndiye Elijah wa wakati wetu. Huyu ndiye tunayeangalia, huyu ndiye tunamkasia macho, kwa sababu ni yeye anaweza kutupa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yohana akasema yeye alikuwa anabatiza watu kwa ajili ya toba, lakini ajaye nyuma yake Yesu Kristo Masihi atawabatiza watu kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kanisa lako, wazee wa kanisa, mchungaji wako anaweza kukupa ubatizo wa maji kwa ajili ya toba kama vile Yohana aliwapea washirika wa kanisa lake. Lakini ubatizo wa Roho Mtakatifu, huyo hakuna mchungaji, huyo hakuna kanisa, hakuna kikundi kinaweza kukupea. Yule anaweza kukupea ubatizo wa Roho Mtakatifu ni mmoja tu, naye ni Yesu Kristo. Na kwa hivyo tunahitaji mibara siku ya leo. Kitu ambacho tunahitaji ni mibara ambayo inaweza kutuongoza kumuona Kristo. Ni mibara ambayo inaweza kutuongoza kumuona Kristo. Kuna wakati wale three Hebrews wanted to go and see Jesus Christ. Walikuwa ni wanafunzi wa Yohana. Mnamkumbuka hayo maandiko, na nafikiri nikisonga songa na nikumbuke mahali hayo maandiko yaliyoko, naweza pia hata kukupea hayo maandiko. Nafikiri yako katika kitabu cha Yohana mahali fulani. Lakini ukumbuke ya kwamba watu hawa walitaka kumuona Yesu Kristo, na walipokuwa wanatafuta kumuona Yesu Kristo, wakaendea mitume wa Bwana Yesu Kristo ambao pengine ndio walikuwa wana uwezo wa kuwaonyesha Yesu Kristo. Tunakumbuka watu hawa walikuwa wanafunzi wa Yohana, tunakumbuka hivyo. Na Yohana akawatuma waende waangalie huyo Mesihi ambaye amekuja kama ni yule ama wamgoje mwingine. Na tunakumbuka wale mitume wa Yohana hawakuwa haswa wanamjua Yesu Kristo ni nani. Physically speaking, they wanted somebody to guide them and to lead them to Jesus Christ. Na maandiko hapa, nimepata hilo andiko liko katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana, mlango wa 12 mstari wa 20. Inasema, and there were certain Greeks among them that came up to worship at the feast. The same came before Philip, which was of Bethsaida of Galilee, and desired him, saying, Sirs, we would like to see Jesus. And Philip cometh and telleth Andrew, and again Andrew and Philip tell Jesus. And Jesus answered them, saying, the hour is come that the Son of Man should be glorified. You see, kama wewe utaweza kumuona Yesu Kristo siku ya leo katika neno la Bwana, ili akuweze wale walimtafuta katika mwili wamuone, kwa sababu huduma yao ilikuwa katika mwili. Yesu Kristo neno alikuwa katika mwili, na kwa hivyo kuona neno lazima ungeenda kuona hata maskani ambayo ilibeba neno, na hiyo maskani ni mwili wa ule Yesu Kristo alikuwa anakaa ndani yake. Na kwa hivyo tunaona walipokuwa wanamtafuta walienda kwa wale watu ambao wanamjua Yesu Kristo na wale watu ambao wanaweza. Hii ni siri kubwa nakuambia, si kuhubiri na hubiri tu. I'm trying to tell you, if we must see Jesus so that we can know this is the person to give us the baptism of the Holy Ghost, then we need somebody with a gift. We need somebody who has ability to know who Jesus is and actually point us or direct us to Jesus Christ. And these disciples of John the Baptist walienda kwa Filipo, walienda kwa Andrea, ndio wale watu ambaye walielekeza kwa Yesu Kristo mpaka wakamwambia Yesu ndiye huyu, mwambieni vile unavyotaka. Na unakumbuka walimwambia sisi ni wanafunzi wa Yohana, Mwalimu, sisi ni wanafunzi wa Yohana, ametutuma tukuulize kama ni wewe Masihi ama tumgoje mwingine. Katika maandiko mengine Yesu Kristo aliwaambia, enendeni muambie Yohana ya kwamba viwete wanatembea, wagonjwa wanapona, wafu wanafufuka. Mkimwambia hivi atajua, kwa sababu maandiko yalikuwa yanasema Yesu Kristo katika kitabu cha Isaia anayekuja angekuja kuwaponya wagonjwa, kuwaweka wahuru mateka na kuwaponya walio funjwa mioyo yao. Na kwa hivyo Yohana akiwa anajua maandiko, wangemwambia hivyo angejua Masihi amekuja. Kwa hivyo na sisi tunahitaji mibara siku ya leo ambayo inaweza kutuelekeza kineno kumuona Kristo, kwa sababu si mhubiri, si kanisa, si wazee wa kanisa ambao watatupa Roho Mtakatifu, bali ni Yesu Kristo atatupa Roho Mtakatifu na kila baraka ingine yote ambayo tunahitaji. Na hapa bila kurudia mambo mengi ambao niliyosema muda majuma yaliyopita, nikakwambia mibara hapa ni muhimu sana kwako kumpokea Roho Mtakatifu. Kama Philip na Andrea walikuwa hawajajua Yesu Kristo kama vile tu wale ambao ni makuhani, Masadukayo, Wafarisayo na waandishi wa barua, Yesu Kristo alikuwa miongoni mwao na hawawezi kumtambua, kumng'amua huyu ndiye Masihi. Na Yesu Kristo aliwaita vipofu kwa sababu Mungu, neno ambalo walikuwa wameligoja kwa muda mrefu, amedhihirishwa mbele yao katika mwili na hawezi kutambua huyu ndiye Yesu Kristo, huyu ndiye Mesihi. Lakini kwa wale ambao walipewa uwezo wa kuweza kujua, walijua huyu ni Masihi. Simeoni alijua, Petro alijua, hawa walijua huyu ndiye mtu wa kufuata baada ya kuondoka kwa Yohana. Huyu ndiye mtu ambaye macho yetu yalikuwa yaambiwa yamwangalie, yeye ndiye atatupa ubatizo wa Roho Mtakatifu. It will take even today a gift that is able, a gift that is with ability to lead the saint, to lead the church, and to looking upon Jesus Christ, because it's only Jesus Christ who is going to baptize you with the baptism of the Holy Ghost and of fire. Kanisa sema amen. So tunashukuru Mungu sana ya kwamba wakati huu ndio wakati ambao tunaweza kuona ya kwamba tunahitaji sana mtu ambaye anaweza kutumulikia Yesu Kristo ama kutuongoza kwa Kristo ili tukaweze kumuona Kristo. Now, and do you know that's what the prophet said last time? I can remember. I can check that quote and see whether I can give you that quote for it. Nabii alisema ya kwamba baraka zote za Mungu wakati Yesu Kristo alipokufa pale msalabani Calvary, zote ziliwezeshwa kufikiwa na mwanadamu. Uponyaji, wokovu na kila baraka ya Mungu wakati Yesu Kristo alipokufa pale msalabani Calvary, kila baraka ya Mungu iliwezeshwa kuwezekana kwa mwaminio ama kwa kila mtu, wokovu, uponyaji, ahadi zote na baraka zote. Let me give you something so that you can understand what I'm talking about. The prophet is saying in the message which was preached in 1960, what it takes to overcome all our unbelief, our faith. In paragraph 13, the prophet said, now all the redemptive blessing to us, the human race, was paid for us at Calvary when Jesus died for us. And we believe the work and the complete plan of God and every redemptive blessing was completed at Calvary, and all God promises was made possible to every human being that would accept it when Jesus died to clear the human before God at Calvary. And I believe that every man in the world was saved when Jesus died at Calvary. Every sick person in the world was healed when Jesus died at Calvary. But now it's a finished work. Now, hapa sasa ndiyo kipawa, hapa sasa ndiyo mibara inaingilia. Now nabii akiendelea anasema hivi. Now, after we know that everything was paid for us at Calvary, our healing, our salvation, every redemptive blessing, our promises, our blessing, everything that we need in our earthly journey as we go back to our Lord and our Savior and our Redeemer, everything has been paid for us. Everything is ready. The prophet is saying it's a finished work. The whole plan of redemption is a finished work. And the prophet continued to say, now the thing to do is, can we get the people to see it and accept it? Ati sasa jambo la kufanya ni Je, twaweza kufanya watu kuona na kuiamini na kuikubali? Kumbuka nabii anasema to see is to understand. To see is to know about it. And I want to tell you, it is the work of the pulpit to make you see the divine and redemptive blessings of God. Kwa sababu ni kazi ya mibara kuhubiri hizi ahadi, ni kazi ya mibara kukuhubiria wokovu, ni kazi ya mibara kukuhubiria juu ya uponyaji, ni kazi ya mibara kukuhubiria juu ya ahadi ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, ni kazi ambayo ni ya mibara kukuhubiria baraka zote na ahadi zote za Mungu. Na tuliona ya kwamba hii haitachukuliwa tu na mkalimani pale kanisani, ijapokuwa ni vizuri kuwa na wakalimani na wapenda sana, wanatusaidia sisi wahubiri. Hii haitachukuliwa tu na mtu ambaye anasema ya kwamba yeye ni mhubiri. Hii haitachukuliwa tu na mshirika tu wa kawaida aende mibarani akatuelezee baraka za Mungu ni nini. Hii itahitaji mtu ambaye amekolea katika neno la Mungu. Hii itahitaji mtu ambaye hapo mbeleni, kama unataka kutuambia juu ya kumbatiza Roho Mtakatifu, hauwezi kutuambia juu ya ujuzi wa kumpokea Roho Mtakatifu, mhubiri mwenzangu, kama wewe haujawahi kumpokea Roho Mtakatifu. Na nikuambia hiyo si maandiko na sio mfano wa maandiko, kwa sababu tunaona ya kwamba walioongoza wengine kupokea Roho Mtakatifu, mitume Petro, Filipo na wengineo kama Paulo, ni walikuwa tayari wao wameoja ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hao ndio waliweza kuongoza watu wengine juu ya kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na tunakumbuka katika Matendo ya Mitume 10 mstari wa 47, Petro akisema wakati alipokuwa kwa kina Kornelio, ni nani atazuia watu hawa maji ili watu hawa wabatizwe kama kuona ya kwamba wamempokea Roho Mtakatifu kama vile vile na sisi tulivyompokea. Kwa hivyo mitume walipokuwa wamepokea Roho Mtakatifu walikuwa na uwezo wa kuongoza kanisa, walikuwa na uwezo wa kuita washirika wengine, Wakristo wengine, waaminio wengine, watoto wengine wa Mungu kuja kumwamini yule Yesu Kristo waliyemwamini, na pia kumpokea Roho Mtakatifu yule yule ambao waliyekuwa wamempokea. Petro akauliza, nani atazuia watu hawa kubatizwa na maji, kuona ya kwamba wamepokea Roho Mtakatifu yule yule ambaye sisi nasi tumempokea? Akaamrisha wabatizwe katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaona ubatizo wa Roho Mtakatifu ni ahadi yetu, na ni ahadi yetu kutoka mibarani mwanzo mpaka kiti cha nyuma. Ili mibara ikaweze kuongoza makanisa yetu kumpokea Roho Mtakatifu, lazima mibara impokee Roho Mtakatifu kwanza. Na ninakuambia ndugu yangu ya kwamba kama mibara haijampokea Roho Mtakatifu, basi kuna shida teletele pale, kwa sababu tuliona ya kwamba njia ya kipekee ya kupokea kila baraka ya Mungu ni kupitia ubatizo, ni kupitia kwa imani, ni kupitia kwa imani. The prophet said in the same message, what it takes to overcome all unbelief, our faith, which was preached in 1960, paragraph 14. The prophet said here, and now the initial and the original way to receive any blessing is by hearing the word of God, because faith cometh by hearing the word of God, like ministers preach. If that were you and I, that would be sufficient. If the people who don't want to believe us, then why? We just let them go. So we see, ni lazima tukaweze kuwa na vipawa ambavyo vinaweza kupea kanisa imani ambayo kwa imani hiyo kakuamini kule kanisa linaweza kupokea Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kama vile Filipo na Andrea wangeonyesha wale the three Greeks the Lord Jesus Christ. The Bible said they desired to see the Lord Jesus Christ. And Philip and Andrew guided them to see the Messiah, our Lord Jesus Christ. Peter, after he got the experience of the baptism of the Holy Ghost, together with Philip and together with Paul, they guided the church to receive the baptism of the Holy Ghost. Today, we need a pulpit with ability from God to lead the church to receive the baptism of the Holy Ghost. This pulpit first has to receive the baptism of the Holy Ghost.
And after this pulpit, or this person that is a preacher or a pastor, whoever he is that is taking the pulpit, baada ya yeye kuwa amepokea Roho Mtakatifu, na tuliona si kupokea Roho Mtakatifu tu, kwa sababu sio wote ambao wamepokea Roho Mtakatifu wanaenda kwenda kwa mibara, lakini tuliona ya kwamba Mungu baada ya kuwapa watu Roho Mtakatifu aliwapea wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wainjilisti na waalimu na wachungaji. Hao ndio watu wa kuchukua mibara pamoja na maaskofu walioko makanisani na wadhamini ambao nabii anasema ni wasaidizi wa mchungaji. Basi na ndio naona nabii akisema ya kwamba watu hawa wampokee Roho Mtakatifu kwanza na wawe na uwezo wa kufundisha. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo tunaona jinsi mibara, kazi ile mibara ni kutenganisha na mibara yako ni kuelekeza kwa Kristo. Kazi ile mibara inaweza kufanya, mibara haiwezi kukuokoa, ama mhubiri, mchungaji hawezi kukuokoa, hawezi kukuponya, hawezi kukupea baraka na ahadi za Mungu. Lakini kwa kipawa kile ambacho mhubiri ako nacho, kazi ile anaweza ni kukuhubiria, ni kukufundisha kwa neno la Bwana na kukuelezea na kukuongoza kwenda kwa Yesu Kristo. Ukifika kwake akupe ile baraka unatafuta kutoka kwake. I'm saying this, a minister or a preacher, what he can do to you, the far he can actually go in helping you to receive the baptism of the Holy Ghost, is to preach to you about it, is to tell you about it, is to teach you about it, is to explain about salvation, about redemption, about forgiveness of sin, about healing, about rapture, about resurrection, about the body change, about the Lord's Supper, about the great millennium. He can preach all these blessings, all these promises in the Word of God, but he can give none of this blessing to you. But he has ability with his gift to explain these things to you. Then after you receive Jesus Christ, then you receive this blessing. Listen to what the prophet said in the message which was preached in 1953. I perceive that thou art a prophet, in paragraph 10. Now, in this church that we are living in today, and the times that were, the times, the way we are, a minister go forth and explain to you about salvation. You accept it and you'll be saved. You see, ati wakati ambao tunaishi siku ya leo, mhubiri kitu anaweza kufanya ni kukuja pale na kukuelezea juu ya wokovu, na wewe ukiamini ama ukipokea utaweza kuokolewa. Nabii anasema, and now the only thing a minister could do to save you would be explain it to you. Ati vile mhubiri anaweza kufanya ili wewe ukaweze kuokolewa ni kukuelezea juu ya wokovu wa Mungu na kipawa cha huduma ambacho Mungu anakupa. Lazima tutenganishe wa huduma na mwenye kutupea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mwenye kutupea Roho Mtakatifu si wengi, ni mmoja, Yesu Kristo, ambaye tunaambiwa tuweke macho yetu ya imani kwake. Kama ni wokovu, kama ni uponyaji, kama ni ukombozi, kama ni msamaha wa dhambi, kama ni uponyaji wa mili, kama ni uponyaji wa nafsi, hata kama ni ubatizo huu wa Roho Mtakatifu ambao tunahitaji na tunatafuta na ni lazima kila mmoja wetu apate. Mhubiri, nabii anasema, all what a minister can do, the far a minister can go, is to explain salvation to you. And when you accept it, you receive it. Explain healing to you. You accept it, you receive it. Explain the baptism of the Holy Ghost to you. And when you get it right, you go and receive it from the Lord Jesus Christ. Explain, teach, preach all the blessing and all the promises of God to you. Then you go to Jesus Christ and you receive all this blessing. Now, the only way a man can do to get you healed is to explain it to you out of the Bible so perfectly that you do see it and believe it and accept your healing and be healed. Is that right? That's the only way, through the preaching. Unaona, it is very clear that we must be able actually to take our eyes from our preacher or our minister or our pulpit and cast our eyes on the Lord Jesus Christ, because he is the only one, according to the Bible, according to John Baptist, he is the only person who can give you the baptism of the Holy Spirit and of fire. And tunaona ya kwamba basi itatubidi ya kwamba tuwe watu ambao wamemakinika kwa neno la Mungu sana, kwa sababu tunajua ya kwamba ikiwa mibara iko na kazi muhimu hivi ya kufanya maishani mwetu ya Ukristo, basi hatuwezi kujipeana kwa kila mibara. Mimi sichochei waaminio, mimi nasema tu yale ambayo ninaona ni muhimu sana kujulikana na kueleweka na kuzingatiwa na waaminio. Basi hatuwezi kujipeana kwa kila mibara. Hata nabii yetu siku ile ingine alituambia, ikiwa mibara inakana neno, ikiwa mibara haina uwezo wa kuamini ama wa kuelezea neno la Mungu kwa ule ukamilifu, basi tunaona kanisa litaduaa ama litakaakaa pale kabla halijampokea Roho Mtakatifu. Tunakumbuka maandiko katika Matendo Mitume 19, wakati Paulo alipokutana na wale mitume 12 ambao walikuwa hapo awali wamebatizwa na bado walikuwa hawajaweza kupokea Roho Mtakatifu. Na walipoulizwa kama walimpokea Roho Mtakatifu walipoamini, walikuwa wagwana, walikuwa wanyenyekevu, sio kama waaminio wa siku ya leo. Ukiwauliza, je, ulipokea Roho Mtakatifu wakati ulipoamini? Wataleta vita, watakupa, wataleta siasa. Lakini angalia mioyo minyofu yao watu 12 ijapokuwa hata walikuwa hawajampokea Roho Mtakatifu, kinagaubaga walisema hata kusikia hawajamsikia ya kwamba kuna Roho Mtakatifu. Na hiyo ninaona ya kwamba ilikuwa ni mhubiri waliyekuwa naye hapo awali, ya kwamba hakuwa na uwezo hata wa uwezo wa kuwapea ule ubatizo uliokuwa wa saa ile. Hangeweza hata kuwasukuma, kuwaongoza mpaka wangempokea Roho Mtakatifu. Na mimi sichukii yule mchungaji ambaye alikuwa mchungaji wao ambaye alikuwa anaitwa Apolo. Kwa sababu mimi kitu ninaona Apolo alifanya kazi kwa neema ile ambayo Mungu alikuwa amempea kwa wakati ule. Na mimi naona ya kwamba kila mhubiri ambaye yuko mibarani anatakiwa kuhudumu katika huduma ambayo Mungu aliyempea chini ya neema ambayo Mungu amempea, pasipo kujifanya mhubiri yule ama yule mwingine, ama kuiga mhubiri yule wa Marekani, kumuiga mhubiri yule wa Uingereza, wa Hispania, wa hapa sijui wapi na wapi. Watu wako na mambo mingi sana, lakini mimi naamini kuwa mhubiri yule ambaye Mungu amekuita na hudumu chini ya neema ambayo Mungu amekupea. Ijapokuwa ni vizuri kutamani kuwa kama ndugu yule, hata mimi mwenyewe huona wahubiri wengine ambao wana kibali cha neema kuliko changu na wana uwezo wa kuelezea ujumbe huu vizuri kama kuliko vile ninavyoweza kwa ufasaha kamili. Nafurahia ninapoona wale watumishi wa Mungu wakichukua mibara na kuelezea mambo ya utajiri wa ufalme wa mbinguni, ufalme wa Yesu Kristo kwa ufasaha kuliko vile mimi pengine ninavyoweza. Na jambo ambalo nataka kusema hapa ni ya kwamba Apolo tunamuona ya kwamba hata baadaye aliposikika akihubiri na Priscilla na Akula, ilibidi mpendwa yule Akula na mke wake Priscilla wamchukue Apolo na kumtereka kando. Na mimi sioni ni aibu kwenda kumuita mhubiri mwenzangu aje katika ushirika wetu wa Jeriko na kuhubiria waaminio kile ambacho Mungu ameniwezesha kuona kiko ndani yake, kwa sababu mimi najua na huduma yangu moja, siwezi kuleta kanisa la Mungu mpaka wafikie kimo cha mtu mkamilifu waende unyakuzi. Itachukua zile huduma tano, itachukua wale ambao Mungu amewapea katika wakati huu wetu, wengine wawe manabii, wengine wawe mitume, wengine wawe waalimu na wachungaji na wainjilisti, kulingana na maandiko yangu ambayo ninayasoma katika kitabu cha Waefeso 4 mstari kuanzia 10 ama 11 mpaka 16. Inaniambia kazi ya kukamilisha kanisa, kazi ya kukamilisha watakatifu, kazi ya kujenga mwili wa Yesu Kristo, kazi ya kuleta kanisa mpaka wawe katika umoja wa imani, hata wafikie utimilifu, mpaka wawe na kimo cha Yesu Kristo. Hiyo kazi inafanywa na zile huduma tano. Na tunajua ya kwamba kitu ambacho chazuia kanisa kwenda katika unyakuzi ni kwa sababu kanisa lililo hai, wacha lile lililolala, lile lililolala liliambiwa ya kwamba hawajitosheleshi bila sisi tulio hai. Manake itabidi sisi tulio hai tufikie ule ukamilifu ili tukaweze kusababisha ufufuo wa waliolala uje. Kwa hivyo inachukua zile huduma tano. Na unajua saa zingine kuongea ujumbe pasipo kunukuru Biblia na kunukuru nabii wetu inakuanga tu ni hadithi za kizee zile. Hebu tuyasome maandiko. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Waefeso mlango wa 4 na ule mstari wa 11. Vizuri saa zingine kusoma maandiko kwa sababu kutoka maandiko tunahubiri, kutoka maandiko tunapata ufufio. Maandiko katika kitabu cha Waefeso 4 kuanzia mstari wa 11. Maandiko yasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Unaona ya kwamba Yesu Kristo ama Mungu mwenyewe ndiye alipeana huduma hizi kwa kanisa kwa ajili ya kazi ya huduma itendeke. Na kwa hivyo ndiyo nilikuwa nasema hapo awali ya kwamba haiwezekani kazi ya huduma kutendwa na watu ambao hawajajazwa na Roho Mtakatifu na yule Roho mmoja kuwaweka katika zile huduma. Wengine wawe mitume, wengine wawe manabii, wainjilisti na walimu na wachungaji. Maandiko inasema kwa kusudi la kujenga mwili na kazi ya huduma itendeke. Na kwa hivyo tunahitaji hizi huduma sana katika makanisani mwetu kwa ajili ya kujenga mwili na kazi ya huduma itendeke. Na mpaka na maandiko inasema mstari wa 13, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kufahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata tufikie kwenye cheo cha utimilifu wa Kristo. Unaona ya kwamba hizi huduma zina kazi ya kufanya, kuleta kanisa katika umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Na ndiyo nilikuwa napiga kelele siku ile ingine nikiuliza. Sasa mimi nauliza kila na kuchanganyikiwa tulionao katika makanisani mwetu mwa ujumbe. Hawa wanamjua Yesu Kristo namna hii, hawa wanamfunua Yesu Kristo namna hii, hawa wanasema Yesu Kristo alisema hivi kupita kujua, na tuna michanganyiko mingi mingi sana katika makanisani mwetu mwa ujumbe, na migawanyiko na mabonde ambayo yamejengwa na wahubiri. Na nabii alisema nukuru ambao sikukupea siku ile ingine nilikuwa nakuhubiria, na siku ya leo kwa neema ya Mungu, Mungu anikumbushe nikupee hiyo nukuru. Na huduma hizi ni za kuleta makanisa mwetu katika kujenga mwili, kazi ya huduma itendeke, kuleta kanisa katika umoja wa imani, kuleta kanisa katika kumfahamu sana mwana wa Mungu, na kuleta. Na sasa kuliko kufanya hii kazi ni kushindana tunashindana, ni kupigana tunapigana, huku tukikoseana heshima. Mwache ndugu Kimani, hakuna kitu anajua kuhusu neno la Mungu. Mwache ndugu fulani, mwache ndugu John, yeye hata hawajui, hata sijui nini hii inasemwa nini. Hiyo badala ya kushikamana. Kitu mimi naona ama kitu mimi huona ni ya kwamba wahubiri tulionao siku ya leo, kama wako mibarani, kama nilivyosema siku ile ingine, kama walivamia mibara pasipokuwa na mwito wa kuwa mibarani, mimi naona siku karibu Roho Mtakatifu atakuja kufuta hawa watu kazi, na hata mimi nifutwe kazi, kwa sababu Ninafanya kazi gani mibarani kama mimi sikuwekwa pale na mwito wangu na huduma yangu na kipawa changu na Yesu Kristo kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mwili wa Yesu Kristo, kwa ajili ya huduma itendeke, kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu mpaka wafikie kimo cha mtu cha utimilifu wa Kristo? Kama sikuwekwa hapa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo, basi mimi kazi yangu ya kuwa mibarani ni kazi gani? Niwe tu nakuja hapo Jumapili kuhubiria kanisa na kuchukua fungu la 10 na kuenda nyumbani na kuvaa suti na kununua gari na kujenga nyumba na kusomesha watoto. Hiyo iwe ndiyo sababu niko mibarani? Si afadhali basi nichoke kama wapendwa wale wengine, niwe na mtu ambaye, kwa sababu mimi sikuitwa kwa ajili tu niwe mhubiri. Mimi niliitwa niende mbinguni. Nina haja ya kwenda mbinguni kuliko vile mimi nataka niwe mhubiri, kwa sababu afadhali nisiwe mhubiri na nifike mbinguni. Afadhali Mungu nimwachilie ndugu ambaye ninamuona ako na kipawa cha neema zaidi niliyo nayo, achukue mibara na mimi nitakaa chini pale nyuma na kushangilia neno la Bwana na kusema amina na kutoa fungu langu la 10 na kumsupport ministry ya huyu ndugu, kuliko nikae hapo na mimi ni kikwazo cha kanisa ambayo nazuia kanisa lisimpate Kristo, lisimuone Kristo, na lisimpate Roho Mtakatifu wa Mungu. Afadhali niwe na ndugu atanielekeza mbinguni na nisiwe mhubiri mimi. Maono yangu haya, maoni yangu haya. Pengine wewe umesema utakufia mibarani. Hata uende na mti namna hii utakufia hapo kwa sababu ya sadaka na fungu la 10. Mimi kitu ninataka ni kwenda, wacha nisahau hayo. Lakini maandiko inasema hivi, mstari wa 14, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu na kila hila ya watu kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu, lakini tuishike ile kweli katika upendo, na hata tumifikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, hukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Unaona ya kwamba hizi huduma zote na zile zingine nilikuambia za Roho Mtakatifu, ya kwamba hizi huduma zote, kila kiungo, kila huduma ikitenda kazi kwa upendo ili kuujenga mwili uungamanishwe na Kristo. Nabii katika ujumbe wa Christ the Mystery of God Revealed anauliza anasema I don't know whether we are actually leading the church to Christ or we are leading the church to ourselves. Unaona? Na sasa migawanyiko tulionayo makanisani mwetu, mimi sioni kama inaweza kuleta kanisa katika umoja wa imani. Imani moja, ubatizo mmoja, roho mmoja, Mungu mmoja. Lakini kitu mimi ninajua ni ya kwamba Mungu atakuwa na kanisa litakaloenda katika unyakuzi. Mungu lazima awe na kanisa ambalo litafikia ukamilifu mpaka liwe na katika utimilifu wa Kristo mpaka kwa sababu neno la Mungu ni kweli na ahadi zake ni zina za kweli na zinadumu milele na milele. Na neno la Mungu ndilo la kweli. Maandiko inasema wacha neno la Mungu liwe kweli na la kila mtu liwe uongo. Kwa hivyo kama Mungu aliahidi unyakuzi, kutakuweko na bibi harusi atakaenda katika unyakuzi. Kama kutakuweko na ufufuo, kutakuwa na wandugu na wadada ambao watafufuliwa. Kama kuna karamu ya mwanakondoo, I tell you there will be brothers and sisters that you make to go to the Lord's Supper, that you make to be in the glad millennium, that you make to be with the Lord eternally. Because the Lord and the Bible said so. The word of God cannot be defeated by your unbelief. If you are not going to believe the promises of God, I want to tell you, God will call a people that will be able to believe on him. God told Moses in the desert, if these people cannot believe me, let me destroy them. Let me have a people. Let me have another nation. Let me take you with another people to the promised land. Kama watu hawa hawawezi kuniamini mara hii 10, wacha niwamalize na nijenge na niumbe taifa lingine nikupeleke katika nchi ya ahadi. God can do it. God must have a people that will be able to believe God and his word.
Because we cannot believe the word of God and his promises and his blessing, there must be a people that will believe the word of God. Because the Bible says, heaven and earth shall pass away, but the word of God must be manifested. Neno la Mungu lazima litadhibitia, lazima litafikia kama vile lilivyo neno. Kuna kitu ambacho chaweza kushinda neno la Mungu. Kwa hivyo kama ni vile nilivyosema katika mahubiri yangu ya pale kwanza, basi itachukua mibara ambayo ina uwezo wa kuongoza kanisa katika kupokea Roho Mtakatifu, katika hata pia tunaona hizi karama tano kama maandiko ambayo tumesoma ni vipawa ambavyo viko na uwezo kuleta kanisa katika ukamilifu, na tunajua itachukua tuwe na kanisa lililo hai kamilifu kwa ajili ya kuleta ili kanisa kwa unyakuzi. Sorry. So tunaona namna gani? Nikurudie hapo sababu zingine umepotea. If there will be a resurrection, and the Bible says those that are sleeping in the grave waiting for the resurrection, they are not perfect without us who are living. And our perfection depends with the gifts of the fivefold ministry that God has given to us. Then you take these ministries of the fivefold that God has given to the church today to actually perfect the church for the rapture to take place, for the resurrection to take place. Because they are not perfect without us. And for us to be perfect, maandiko imetuambia katika kitabu cha Waefeso 4, hizi huduma tano kazi yake ni kukamilisha kanisa. Kwa hivyo tunahitaji hizi karama sasa mibarani zikalete kanisa katika ukamilifu, ili tukikamilika tukaweza kusababisha waliolala waamke, tukutane pamoja, the gathering of 40 days we are talking about, so that we can be able to go to the rapture. And if that will be the case, then basi tutahitaji watu ambao wanaweza kutuleta katika kwenda katika unyakuzi. I will give you something concerning that. What the prophet actually is saying something about that. When he is talking about those gifts, there's something the prophet I gave you last time, but I want to give it to you once more. Let me check it, my brethren. Then I see it, I'll give it to you. Let me check it. And I see it, then I'll give it to you. It is in this message that is called What It Takes to Overcome All Unbelief, Our Faith, which was preached in 1960. The prophet is saying here, listen to this. But God is so good and so full of mercy, till after all that, he sent his word, and then he sent gift in the church. And I believe 1 Corinthians 12, there is 9 spiritual gifts in the church, that in every local body, should be in every local body, the gifts of healing, the gifts of wisdom, the gifts of knowledge, all these gifts in the church, 9 different spiritual gifts in every local body. Then God has gifts that he has foreknown for each age, and he placed them into the church. And now we find out there is of those gifts, the first one is the missionary apostle, which means one sent. The word missionary means one sent, a missionary is sent, an apostle is sent. God sent his missionaries, and God sent his apostle. The first is apostle, a prophet, teachers, evangelists, and pastor. Those 5 God-given gifts in the church. So each of you people who has a godly pastor has a gift from God in your church. A shepherd, a pastor means a shepherd to watch over the flock and teach them the word of God. Then these other 9 different spiritual gifts should be in operating should be operating in the church to keep the church clean. Like the Ananias and Sapphira and so forth. The Spirit of God will rise up and call somebody out and tell them they are living wrong and rebuke the sin openly. That is what the Spirit is in the church for, to keep the church clean and ready for the coming of the Lord. We believe that. And now there are these other gifts that come in, that come in the church. The pastor, there is evangelists come in, there is teachers come in, there is prophets come in, there is apostles come in. All this together, working with the gifts, keep the church perfected and clean and ready for the coming of the Lord. See, brethren, if the church is going to be clean and perfect, ready for the coming of the Lord, it will take us to have the fivefold ministry in our local fellowship, together working with nine spiritual gifts, working together. The prophet is saying here, these gifts, all of them, they work together to keep the church clean and ready for the coming of the Lord. To keep the church clean and perfect and ready for the coming of the Lord and for the rapture. So we must have a perfect, clean church living today, so that the sleeping saints can come out from the grave and rise, and then we go and meet the Lord in the air. So we need ministers with this kind of ability to bring the church of today into perfection, so that we can cause the resurrection, and then there we can go to the rapture. So, na kwa hivyo nashangaa sana kama vipawa tulivyo nazo zinazosozana na kuweka mipaka, na hiki kinafundisha hivi, kile kingine chafundisha hivi, hiki chapiga hiki, changu cha kupiga, kile kingine chapiga ule mwingine, na migawanyiko tuliyoweka katika makanisani mwetu. Mimi siamini ya kwamba karama za Mungu tumesoma na nyinyi zinakuja kufanya kazi ya aina hiyo. Kitu ambacho ninajua ya kwamba tumesoma na nyinyi ni ya kwamba hizi karama zitakuja kuleta kanisa katika ukamilifu wa imani ama umoja wa imani. Yeah? Umoja ule wa imani. That's what I believe. Mimi siamini huduma ambazo Yesu Kristo anaweza kutupa wakati huu wa mwisho ni za kuleta migawanyiko, ni za kujenga maukuta, ni za kugawanya watakatifu, ni za kuleta migawanyiko ya tafsiri, migawanyiko ya mafundisho, migawanyiko ya makanuni ya imani. Lakini maandiko yangu inaniambia ya kwamba kipawa cha kimitume cha sasa cha kweli, cha kinabii cha kweli, cha mwalimu cha kweli, cha wainjilisti cha kweli, cha kimchungaji cha kweli, ni cha kufanya kanisa likaweze kuwa katika ule umoja wa imani, kumjua Bwana Yesu Kristo, kazi ya huduma itendeke, kujenga mwili, katika mwili ufikie utimilifu wa Kristo, mpaka wawe na kimo cha Kristo kwa ajili ya kwenda katika unyakuzi. Hiyo ndiyo kazi ile, zile huduma tano na zile karama tisa za Roho Mtakatifu zikifanya kazi pamoja, nabii anasema zinatakasa kanisa, zinaosha kanisa, zinakamilisha kanisa kwa ajili ya kuja kwa Bwana na kwa ajili ya unyakuzi. Lakini zile karama tuko nazo siku hii mibarani na huduma tulio nazo zimeleta migawanyiko, zimeleta tofauti, na nabii anasema ni kwa sababu hawana ufunuo wa neno la Bwana. Sasa wewe Brother Kimani unadai ni wewe uko na ufunuo wa neno la Bwana? La hasha. Mimi kazi yangu ninafanya hapa ni kuhubiri kile Mungu amenipa kwa neema yake. Mimi sijidai chochote, wala sisemi mimi ni hiki wala kile kingine. Nasema tu mambo ambayo ninayaona katika ujumbe siku ya leo. Nabii anasema hivi, nukuu ambao nilisahau kukupa wakati uliopita, ya kwamba migawanyiko tulionayo imeletwa na wahubiri kama mimi kwa sababu ya kukosa ufunuo wa ujumbe wetu. Na aidha shida yao ni moja, ya kwamba iwe hawajakaa chini wafundishwe wakafikia kumpokea Roho Mtakatifu akaweka kwa huduma, ama walivamia mibara pasipo mwito. Nabii anasema hivi, The Christ is the mystery of God revealed, which was preached in 1963, paragraph 301. Blind leaders of the blind. Ate viongozi vipofu waongozao vipofu. Notice, God hold this key alone. No theologian can tell it to you.
It is not known. It is hid from them. They know nothing about it. The schools, when you say I got PhD, LLD, you make to me, and I believe, and to God, to any real true believer, that it means you just that you are much farther away, just like just backed off. God is not known by education. He is not known by how to you explain it. God is known by simplicity of revelation of Jesus Christ to the most illiterate person. Not your theology. It is revelation of Jesus Christ. Upon this rock, I'll build my church. Not the rock, no other rocks is accepted, no other thing is accepted, not the Roman rock, not the other Protestant rock, no other school, no nothing, but exactly the revelation of Jesus Christ through the new birth. Angalia ya kwamba through the new birth. Let me finish so that I don't forget about it. And the life of Jesus Christ projecting itself through you with the preeminences to the people, that they see the very life, the work and the signs and the wonders that he did, that he is doing this, that he did. He is doing the same thing through you. Outside that, the rest is not even called at all. Watch God's great revelation unfolding. By lack of this revelation, listen to this now, paragraph 304, Christ the mystery of God revealed. By lack of this revelation is why we have so many different divisions among us, and so much mockery and so many division among us. Is because the people lack that revelation. See, they lack the revelation, the teachers. They lack that revelation, the teachers. So the problem we have today is our teachers, is our ministers. They lack this revelation of the revelation of Jesus Christ. They lack the revelation of Jesus Christ. They lack the perfect revelation of Jesus Christ. And the Church of Jesus Christ, the prophet is saying, is built upon the perfect revelation of who Jesus Christ is. And you see, my brethren, then we must have ministers with perfect revelation of who Jesus Christ is. And I remember ya kwamba katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3:4 hapo, ya kwamba wakati Petro na mitume wengine waliposimama mbele ya makuhani na Mafarisayo na Masadukayo na waandishi wa barua, walikuwa na ushujaa. Walipokomeshwa, walipoamrishwa waende wafanye kazi yao, lakini wasitaje jina la Yesu Kristo, kwa ushujaa na kwa imani na kwa ufunuo walisimama mbele ya makuhani hao na kuwauliza wakiwakondolea macho. Basi jiulizeni wewe mwenyewe, jiulizeni nyinyi wenyewe, wakati mnatuambia tuhubiri, tufanye kazi yote ya injili, lakini tusitaje mambo haya katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu makuhani walikuwa wanasema wakitaja jina la Yesu Kristo mambo mengi makubwa ya ajabu ya miujiza yanatendeka na watu wengi wanawafuata mno. Na sasa unakujua wakiwafuata sadaka na fungu la kumi itapotea. Watu wengi wanafuata watu hawa sana. Sasa tuwaamrishe, tuwatandike kidogo, tuwaamrishe ya kwamba wahubiri, lakini wasitaje mambo haya katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu watu wengi watawafuata. Waliposema hivyo, Petro akawauliza, sasa jiulizeni nyinyi wenyewe kama ni vizuri kuwatii wanadamu kuliko vile tunavyotakiwa kumtii Mungu. Bwana asifiwe. Wakaamua hawataondokea injili, hawataondokea ukweli. Waliwaambia sisi ni mashahidi wa mambo yale tulinayowaambia. Yesu Kristo ambaye mliyemsulubisha kwa mikono ya watu wachafu, huyo ndiyo Masihi, huyo ndiye Mungu awaokoae kutoka dhambini mwenyu, na msipomwamini mtakufa na dhambi zenu. Angalia, walikuwa na ufunuo wa Yesu Kristo ni nani, na tunajua ufufuo huyu ulikuwa kujia baada ya ufufuo wake, kwa sababu alipokufa, mnakumbuka walijificha, hata walirudi kutega samaki.
Hata walipoambiwa na wale wanawake walioenda kaburini asubuhi njema, hawakuamini ya kwamba alikuwa amefufuka. Waliambia wanawake hawa, nyinyi mwazimu. They never even believed that he is going to rise up. But look at these people after resurrection of Jesus Christ. They had a perfect revelation of who Jesus Christ was. Tunamuona hata Toma wakati alipokuwa haamini ya kwamba alikuwa amefufuka, alipotokewa na Yesu Kristo akamwambia, angalia makofi ya mikono yangu, angalia misumari mikononi na miguu. Alisema, Bwana wangu na Mungu wangu. Toma alikuwa baadaye kaweza kung'amua ya kwamba huyu ni Bwana na ndiye Mungu. Aliyekuwa Masihi ndiye alikuwa Yehova wa Agano la Kale, aliyekuwa Yehova wa Agano ya Kale. Toma alitambua ndiyo huyu Masihi ambaye alikuwa amesimama mbele yake. Na kwa hivyo wakijazwa na Roho Mtakatifu, they had a perfect revelation of Jesus Christ, who he was. Philip had a perfect revelation of Jesus Christ. Look at Paul. Even when he was taken in the court of King Agrippa, even when he was taken before the king, alimwambia ya kwamba mimi mambo ni yaongeao ambayo yamenifanya niletwe hapa na hawa ndugu zangu Wayahudi. Na unajua saa hiyo hawa walikuwa wamempeleka mbele ya mfalme Agripa. Kumbuka kesi yake ilikuwa imefanyiwa kule nyumbani, ikalemea mpaka ikapelekwa Roma. Na sasa akiwa amesimama mbele ya mfalme Agripa, alikuwa anamwambia, wacha nikuambie mfalme kuhusu jambo ambalo hawa ndugu zangu wananistakia mbele ya mahakama yako. Mimi nalikuwa diani nakienda katika Damaski, ghafla nikaona mwanga, nikaona the pillar of fire, nikaanguka kutoka kwa farasi, nikasikia sauti ikiniita, Sauli, Sauli, mbona wanitesa? You know, sometimes I told you to talk about the Bible without reading is sometimes make it like we are talking of a story. Let me give you that scripture in the book of Acts chapter 26 verse 11, verse 12. Kitabu cha Matendo ya Mitume mstari ule mlango ule wa 26 mstari wa 12. Huyu ni Paulo akitoa ushuhuda wake wa vile alivyokutana na kumjua Kristo. Na kwa hivyo yeye anasema alikuwa anahubiri Kristo aliyemjua sawasawa. Na ndio tulikuwa tunasema ya kwamba mhubiri wa siku ya leo lazima akutane na Mungu kwanza, lazima akutane na Kristo kwanza, ili afaulu kuwa mhuduma anayemjua Kristo na ako na uwezo kwa kipawa chake na huduma yake kuongoza kanisa kwenda kwa Kristo. Paulo mbele ya mfalme Agripa, mlango wa 26 kitabu cha Matendo ya Mitume 12 anasema hivi: basi katika kazi hiyo nalipokuwa nikienda Damaski mwenyewe Damaski mwenye mamlaka na maagizo ya makuu ya wakuhani, mfalme, ndipo wakati adhuhuri jiani naliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua ikinimulikia mimi na wale waliofuatana nami pande zote. Tukaanguka nchi zote, tukaanguka chini zote. Nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli. Yaani, look at this blessing. Paulo anazungumza juu ya Yesu Kristo aliyekutana naye, aliyemuongelesha katika lugha ya mama yake ya Kiebrania na akamuita jina lake. Anawezaje kukosa kumshuhudia Yesu kama huyo ambaye alikuwa amemjua na ujuzi wa kumsikia akimuongelesha, akimtaja jina lake na akimwambia kitu ile anafanya? Maandiko inasema hivyo. Nikaanguka chini, tukaanguka chini zote, nikasikia sauti nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Na mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kupiga mateke mchokoo. Nami nikasema, wewe unani Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaudhi. Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu ili nikuweke uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyaona na mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako.
Nikuokoe na watu wako na watu wa mataifa ambao na kutuma kwao, wafumbue macho yao na kuwageuza wasiache waiache giza na kuelekea nuru, waziache nguvu za Shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kwa hiyo mfalme, ewe mfalme Agripa, siku ya asi yale maono ya mbinguni. And he said to the king, Oh King Agrippa, I was not disobedient to the heavenly vision. Kwa sababu yeye anasema vile alivyokutana na Yesu Kristo. Mhubiri wa siku ya leo anatakiwa kuwa na ushuhuda wa jinsi alivyokutana na Yesu Kristo na huduma aliyopewa. Paulo anasema vile Yesu alikutana naye, akamuita jina, kamuongelesha na lugha ya Kiebrania, akamwambia amemuita ili amweke awe mhuduma. Ndugu, unatakiwa kuwa na mwito Mungu aliyekuita, na unatakiwa kuwa na ujuzi na ushuhuda wa vile Mungu alivyokuita na kukuweka awe mhuduma, na unatakiwa hata kujua huduma yako ni ya kazi gani. Paulo anasema ya kwamba huduma ambayo Mungu alimpea ni ya kumtenganisha na watu ili akaweze kuwaondoa katika watu katika giza na nguvu za Shetani, akawalete katika wokovu na msamaha wa dhambi na urithi wa uzima wa milele. Haleluya. Paulo alikuwa anasema mimi siku ya azi maono ya mbinguni. And no preacher, after you are put there by the Spirit of God and He places you in the gift and He gives you the work to do for the body of Jesus Christ, you are not supposed to be disobedient of the heavenly vision that God gave you in your ministry. Even our prophet said he was not disobedient to the heavenly vision that God gave him in his ministry. Bwana awabariki wapendwa, sema amina. Hatuwezi kuongozwa kupokea Roho Mtakatifu na watu ambao hawana Roho Mtakatifu. Na pia anasema hawa ndio watu wale ambao wanaleta migawanyiko, ni kwa sababu hawana mfunuo. Na pia anasema by lack of this revelation is why we have so many different division among us and so many mockery and so much division among us. It's because people lack revelation. They lack the revelation. Who? Not congregation. The prophet say here, the teachers. Who are the teachers? The teachers are the fivefold ministry. They are the people who are serving the word of God back to the congregation. And these people, they are, if they are blind, scripturally they are blind. They are blind that are leading blind people. That's what the Bible said. That's what the prophet said here. Ikiwa watu hawa ni vipofu kimaandiko. Kumbuka wakati Yesu Kristo alipoangalia makuhani, Masadukayo, Wafarisayo na waandishi wa barua, na hawangejua kimaandiko huyu ako mbele yao ni Masihi. Alikuwa anawaambia endeni msome maandiko yao katika chuo yote, katika kitabu chote chazungumza kunihusu. Hata wakati alichukua maandiko mbele yao, akafungua kitabu cha nabii Isaia, akasoma maandiko haya yametimia mbele ya macho yao. Hawangeng'amua ya kwamba huyu ni Mesia amesimama mbele yao. Aliwaambia maandiko yametimia mbele yao. Wanachukua maandiko, wanachukua mawe wakamtupie, huku wakimwambia hakuna mtu anaweza kutimiza hayo maandiko isipokuwa Masihi peke yake. Na Masihi kasimama mbele yao. Masihi kachukua vyuo. Masihi kachukua kitabu cha Isaia. Masihi kawasomea, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma. Oh, na maandiko hayo yametimia mbele ya macho yao. Wasing'amue Masihi ndiyo huyu. Wanamwambia Masihi atakapokuja ndiyo peke yake anaweza kuyatimiza hayo maandiko. Na Masihi ndiye amesimama mbele yao. Masihi ndiye ametimiza hayo maandiko na hawajui. Akawaita vipofu nyinyi. Na akawaambia vipofu wakiongoza vipofu wengine wote huangamia shimoni. Na akawaambia sababu inawafanya nyinyi mkosee hii ni kwa sababu hamjui maandiko wala nguvu zake. Angalia, na sisi kama hatutakuwa na ufahamu wa maandiko na ufahamu wa ujumbe. Nabii alisema ministers were able, rightly be able to divide the word, rightly and divinely be able to divide the word of God. Yeah? Basi tutawezaje kuwa na uwezo wa kuongoza watu wetu mpaka wakaweze kumpokea Roho Mtakatifu? Tutakuwaje na watu ambao wako na uwezo wa kuweza Wako na uwezo wa kuweza kuwaleta kanisa letu likaweze kupokea Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tutahitaji vipawa ambavyo vimewekwa na Mungu katika makanisani mwetu siku ya leo kuweza vipawa ambavyo viko na uwezo wa kuweza kuleta kanisa katika ukamilifu. Katika ukamilifu. I can try to give you some quote for that. Katika ukamilifu. Kwa sababu baraka hizi ama vipawa hizi kazi zake ni kuleta kanisa katika ule ukamilifu. Listen to this message. The message Oddball, which was preached in 1964, paragraph 109. Paragraph 109. The prophet said, and that is the way the gifts of the Spirit to the person, it is a part of that diamond. It is sent and been brought down and brought into the gift to interpret and to preach and to teach. This is the five spiritual gifts: the apostles, the prophet, teachers, and the pastors, and the evangelists. And they are all for the edifying of the body of Jesus Christ. And as sure as there is teachers, pastors, there are going to be prophets, we know that. And we believe that God is to be manifested in the last days among his people to the elect seed, according to the Bible, in form of prophet. That is exactly with the word. Not that a man is God, but the gift is God. Angalia, nabii anasema ya kwamba tunajua ya kwamba hizi karama ni kama diamond zimetumwa kwa watu. Wakati ambapo zimetumwa na kuletwa kwetu, zimeletwa ili zikaweze to interpret and to preach and teach. Nikaweze kuleta ufasiri ama kuleta tafsiri ya neno na kulihubiri na kulifundisha. Nabii anasema hizi karama tano, these five spiritual gifts, hizi vipawa vile vitano, mitume, manabii, walimu, wachungaji na wainjilisti, and they are all for edifying of the body of Christ. Ati zote kazi yake ni kwa ajili ya kujenga mwili. Sasa ndugu mchungaji mwenzangu, jiulize kipawa chako, kazi ile kinachangia kufanya kwa mwili wa Yesu Kristo mahali popote huko ama mahali popote unaendanga. Je, ni kujenga mwili ama ni kubomoa mwili wa Kristo? Ni kuleta migawanyiko ama ni kuleta watu pamoja katika ule umoja wa imani, roho mmoja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, Baba mmoja, imani moja, ama ni kuleta migawanyiko katika makanisani mwenu? Because the prophet is here is saying that the work of this fivefold ministry is actually to edify the body of Christ. Nabii anasema ya kwamba hizi vipawa in form of a prophet, that is exactly the word, not that a man is God, but the gift itself is God. Ya kwamba kipawa hicho chenyewe si yule mtu unaonanga hapo akikuhubiria. Kipawa hicho chenyewe ni Mungu mwenyewe. Na tuliona siku ile ingine nabii akituambia hizo vipawa vitano ni nguo ya Mungu ya kuvalia, ya kufikia kanisa na kuhudumia kanisa. Hizo vipawa katika kanisa Mungu amezileta zikiwa roho wake na uwepo wake katika kanisa. Tuliona hivyo nawe katika masomo yetu yaliyopita. Na sasa nabii anasema kazi ya hizi karama si kuleta migawanyiko kwa sababu ya kukosa ufunuo, bali ni kuleta makanisa mwetu katika ule umoja wa imani, ya kwamba makanisa yote, kanisa lililokuwa Yerusalemu lilianzishwa na mitume. Mitume walikuwa wamefanya kazi kuanzia 33 AD mpaka mwaka wa 53 AD, a span of 20 years, mpaka Paulo aje katika huduma. Kanisa lilikuwa limejengwa na mitume kwa kadri ya miaka 20.
Na tunaona wakati naye Paulo alipokuja katika huduma na akaanza kupanda makanisa, makanisa haya yote, kanisa lililoko Efeso, kanisa lililoko Galatia, kanisa lililoko Korintho, kanisa lililoko Filipi, kanisa lililoko kule Yerusalemu, kanisa lililoko kule wapi, makanisa hayo yote yaliyokuwa yamepandwa na mitume yalikuwa katika imani moja, yalikuwa katika Mungu mmoja, yalikuwa katika roho mmoja, yalikuwa, ukiona mahubiri, angalia kitabu chote cha Matendo ya Mitume na vitabu vyote vile vilivyoandikwa na mitume, Paulo akiwa ndiye aliandika vitabu vingi, vitabu 14. Yeye anaonekana ama wa mitume wote katika barua yao, katika nyaraka zao kwa makanisa, wanaonekana wakileta kanisa katika kumjua Kristo, katika umuhimu wa kumjua Kristo na katika umoja wa imani moja, ubatizo mmoja, roho moja, mafundisho moja. Lakini na wakati vipawa vyao vinaleta kanisa katika kujenga mwili na katika kukamilisha kanisa lile, tunajua katika huduma ya wakati wao, kanisa hilo Mungu akalitia muhuri na akalilalisha kaburini, likigoja wewe ukaweze kuwaletea katika ufufuo wao, kwa sababu hawajitosheleshi mpaka wewe ukamilike ili ukaweze kuwaita katika ufufuo. Na basi mimi naona vingumu sana kama tutakuwa na migawanyiko hii na tuwe na watu ambao wanaweza kuleta makanisa mwetu katika hali ya kumpokea Roho Mtakatifu. Kwa sababu nabii anasema hapa, let me give you something else concerning this, ya kwamba nabii anasema hapa katika ujumbe unaitwa where, let me check my brother, because I don't want just to give you something. I want just to give you something that is actually going together with my message. And the prophet say here in the message, Perseverant. All right, start with giving you another message here, Jesus Christ the same yesterday, today, and forever, which was preached in 1962, paragraph 89. And this is the prophet trying to tell the church and all advising the church, kama kanisani mwenyu mumepata kipawa cha aina hiyo ambacho kiko katika zile huduma tano, nabii anajaribu kushauri makanisa ama waaminio wetu waamini hizo vipawa vile wanavyofundisha na vile wanavyohubiri, kama wanataka kupata kitu chochote kwa Mungu wao. If you want to expect, you believers now, let me finish talking about the preaching, all the ministers. Let me come back to you believers. If you ever, ever want to get anything from God, even if it is the baptism of the Holy Ghost, even if it is your healing, your new birth, or any promise or any blessing you are looking from God, if you ever want to receive anything from God, and you have identified that standing before you in your pulpit, or your pastor, or your minister, is a gifted preacher, is a gifted minister in the fivefold ministry, the prophet is advising you that you respect that person in the pulpit. Walk with him in reverence and with respect if you ever want to receive anything from God. The prophet is saying, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. 1962, paragraph 89. The Bible said that God has sent in the church 5 different gifts. Is that right? God has, there is 9 gifts in the local church, just one or the other, but 5 ministerial gifts: apostles, prophets, teachers, pastors, and evangelists. Is that right? 5 spiritual gifts. Those are the gifts are for the perfecting of the church, to keep the church in order. The pastor, teachers, evangelists, prophets, and so forth. This gift. Now look. Ati nabii anasema hivi ya kwamba tunajua ya kwamba Mungu alipeana kanisani zile Zile vipawa tano na zile karama tisa za Roho Mtakatifu. Na hizi vipawa tano, kazi yake nabii anasema, I repeat, kazi yake nabii anasema, these gifts are for perfecting of the church and to keep the church in order. So for our churches to be in order and to be in the line with the Bible and with the message, it will take the five fold ministry to be in our local fellowship to be able to put the church in order. That's what the prophet is saying. And the prophet also, something here is saying, anasema hivi ya kwamba now, no matter how much these men here are gifted to preach, you have got also to believe what they preach, or it is going to do you one good. It does not matter, haijalishi vile hawa wapendwa ama hawa wahubiri, how they are gifted to preach and how they are gifted to preach or actually to minister. If you don't believe them, they are going to do you no good. So after we identify that the ministers we have in our local fellowship are ministers that are gifted in the fivefold ministry, the prophet is telling us, no matter how much they are gifted to preach, you have also have got to believe them and what they preach, or it is not going to do any good. They could just preach on and on, and you never get saved. You die right there in the pew and lost. Sitting right there, you have got to believe what they are saying. Well, no matter what God would do in there in a way of prophetic gift, you have to believe it too. And the prophet continued to say something here in another message, Perseverance, which was preached in 1962, there paragraph 79. He said, and now that is the way to get something done. That's the way you congregation. He is now not talking to the pulpit. The prophet now is talking to the believers. He is talking to the congregation. He has told the congregation that we must believe what these ministers are teaching and they are preaching. If these gifts are ever going to do any good to us, we must believe what they are teaching and actually what they are preaching. And now the prophet is adding something else here. He's saying that's the way it is with the congregation ought to be with their pastor. And that is when God will answer. That is right. When God will answer, you have got to approach God's gift in the right way with reverence. Ati kama Mungu ataweza kujibu chochote kanisani ama kwako wewe mwaminio, ama nyinyi kusanyiko, ama nyinyi kanisa, kama Mungu ataweza kujibu chochote, na pia nasema hivi ndivyo mnatakiwa kukaribia hizi karama za Mungu kwa kicho na heshima. That is right. You have got to approach this gift with right way, with reverence. And a ministry is a minister's gift. They are gifts in the body. 5 spiritual gifts that are predestinated and are foreordained of God to the church. I know there is 9 local gifts in the local body, but these are God office gifts. Na pia anasema hizi karama tano ni zile Mungu alikusudia na akazijua kibele kwa ajili ya kanisa. Na nabii hapa anaongeza, ninajua kuna zile karama tisa katika mwili wa Yesu Kristo pale nyumbani, but these are God's office. Oh, hallelujah. The prophet is saying something here, and I want to impart this to you. The prophet is saying ya kwamba kuna zile karama tisa za Roho Mtakatifu na kuna hizi vipawa tano katika kanisa ambazo Mungu alikusudia awali na kusijua awali kwa ajili ya kanisa. Nabii anasema Nikijua ya kwamba kuna zile karama tisa za Roho Mtakatifu katika makanisani mwetu, lakini hizi vipawa tano ndizo ofisi za Mungu katika kanisa. Kwa hivyo zile karama tisa za Roho Mtakatifu zinafaa kufanya kazi zao na huduma zao chini za ofisi za kanisa, ambao ni mitume, manabii, wainjilisti na walimu na wachungaji. Mimi sijasema, nabii wako anasema. Sasa nabii anasema, I know there is 9 local gifts in the local body, but these are God office gifts. The office, the apostle, the prophet, the pastors, the evangelists. And we must respect them if we expect something from God. Amemalizia. Na ni lazima tukaweze kutii hizi ofisi za Mungu kama tunatarajia kupata chochote kutoka kwa Mungu. Iwe ni ubatizo unataka, iwe ni ubatizo wa Roho Mtakatifu, iwe ni kuzaliwa mara ya pili, iwe ni baraka za Mungu, iwe ni uponyaji, iwe ni baraka za kimwili, iwe ni baraka za kiroho, zimefunganishwa na mibara yako. Na umeambiwa hizi mibara zimekuja hapo kwa ajili ya kukusaidia, kwa ajili ya kukuongoza, kwa ajili ya kukukamilisha, kwa ajili ya kukujenga uwe sehemu iliyoko katika mwili wa Yesu Kristo, kwa ajili ukaweze kuzaliwa mara ya pili, kwa ajili ukaweze kujazwa na Roho Mtakatifu, kwa ajili uwe na kimo cha utimilifu cha Kristo. Usiwe mtoto wa kutipwa huku na huku na kila elimu. Kama saa hii mafunuo funuo yanatoketea toketea katika makanisani mwa ujumbe. Mpaka ninashangaa sana yati ya kwamba siku ya leo makanisa yanamiliki mafunuo. Nashangaa sana. Makanisa yanamiliki maufunuo, ya kwamba kama makanisa ingine haiamini huu ufunuo wetu, basi potelea mbali, nyinyi hamjui kitu na mnaenda kuzimu. Kama wahubiri kutoka Marekani, kutoka Uingereza, kutoka wapi, mpaka wahubiri hapa wengine hapa Afrika. Nimeona mwingine mpaka anaitwa Emmanuel, mpaka anaitwa Mesia, mpaka watu wanamuibia, mpaka watu wanamwabudu. Wachungaji wasipo kuwa na elimu na kichwa na neno la Mungu, wanaenda pale hata kuomba ni katika jina la huyo mhubiri. Yaani watu wamepagawa, watu wamepatwa na kichaa. Nafikiri Paulo angelikuwa hapa angetuambia kama Wagalatia, enyi Wagalatia ni mliorogwa, ni kama mliorogwa. Mlianza kwa roho na sasa mnataka kumalizia kwa mwili. Ati siku ya leo kuna watu wanainamia wahubiri, sijui kutoka wapi, sijui kutoka Marekani, sijui kutoka nani, sijui kutoka wapi, sijui kutoka Uingereza, hata hapa Kongo, Malawi, Nigeria. Mimi sina mhubiri wa kutazama. Mhubiri wangu ni mmoja hapa duniani, Nabii William Marion Branham. Yule mwingine ninayetazama anipe ufunuo wa kile nabii alihubiri ni mmoja ambaye niko naye, anaitwa Roho Mtakatifu Yesu Kristo. Huyo ndiye ananifundisha, na si kusema ya kwamba sijifundishi neno la Bwana nikisikiza wahubiri wengine. Haswa mimi hutaka nikae chini sana wakati wahubiri wengine wanachukua mibara na kuelezea siri za ufalme wa mbinguni, kwa sababu nikichukua kalamu yangu na karatasi na Biblia yangu naweza kufundishwa, naweza kuongezewa maarifa, naongezwa ufunuo, na ninajua sasa mambo mengi ya ujumbe, na ninaweza kuendelea kuchunga kanisa vizuri. Yeah? Lakini kuna wengine ambao wanamiliki mafunuo. Sasa ufunuo tulioachiwa wa Yesu Kristo na nabii wetu ni wa kila mwaminio, hata sio wa mibara peke yake, ni wa kila mwaminio. Na bila ufunuo huo hakuna kwenda hata katika unyakuzi. Hata ubatizo huu hatuwezi kuupata. The prophet said in the message, Christ is the mystery of God revealed. Without the perfect revelation of Jesus Christ personally to you as an individual, there is not even no new birth. I can give you that quote. Hizi funuo ambazo tunayumba yumba hapa nazo, nabii anatuambia Ikiwa ya kwamba hatuna ufunuo wa kutosha wa Yesu Kristo kwa mtu binafsi, kwa mwaminio binafsi, sahau hata kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu kuzaliwa mara ya pili na kujazwa na Roho Mtakatifu ni kuwa na ufunuo wa Yesu Kristo wewe kama mtu binafsi. The prophet said like this in the message, Christ the Mystery of God Revealed, which was preached in 1963. The prophet is saying, what is the new birth then? You say, well, Brother Branham, what is the new birth? The prophet said, it is the revelation of Jesus Christ personally to you. If you want to get the new birth, if you want to get the baptism of the Holy Ghost, you must have a perfect revelation of Jesus Christ, not as a group, personally, to you as an individual. And the prophet continued to say here, not you joined the church, you shook a hand, you done something different, you said the creed, you promised to live by a code of rules, but Christ the Bible, he is the one that was revealed to you. And no matter what anybody else say, what take place, Christ, not the pastor, not the priest, whatever it might be, but it is Christ in you, the revelation that the church was built upon. Ate unasema kuzaliwa mara ya pili ni nini? Nabii Branham, kuzaliwa mara ya pili ni nini? Nabii anasema kuzaliwa mara ya pili ni ufunuo wa Yesu Kristo kwako binafsi, mtu peke yake. I can give you another quote for that. In the same message, Christ the Mystery of God Revealed, the prophet said here, in paragraph 71, the prophet said, but he is the mystery, but his mystery is only revealed to his beloved bride. Hiyo siri ya Kristo ambayo inakupea kuzaliwa mara ya pili, nabii anasema siri hiyo itafunuliwa tu kwa bibi harusi wake. But his mystery is only revealed to his beloved bride. That is the only one who could see it. The new birth is Christ, is revelation. God has revealed this great mystery. That is the new birth. What are you going to do? That is the new birth. Na pia nasema ate huu ufunuo ambao unaleta kuzaliwa mara ya pili utafunuliwa tu kwa mpendwa wake, bibi harusi wake. Na nabii anasema kuzaliwa mara ya pili ni nini? Anasema ni ufunuo wa Mungu. Mungu amekupa huu ufunuo mkuu. Hiyo ndiyo kuzaliwa mara ya pili. Unaona ndugu yangu, dada yangu, kuzaliwa mara ya pili, kujazwa na Roho Mtakatifu, itakubidi uwe na ufunuo mkamilifu wa Kristo, wa Kristo, ufunuo wako binafsi, sio ufunuo wa vikundi, wa makanisa, ni ufunuo wa Yesu Kristo kwako mtu binafsi. Hiyo ndicho kitu ambacho kitakuletea ujazo wa Roho Mtakatifu. Na basi ikiwa washirika wetu watakuwa na ufunuo wa Kristo ambao ni utimilifu, ambao ni perfect, if our congregation, if the members of our churches are going to have a perfect revelation of Jesus Christ that is going to give them faith for the new birth and for the baptism of the Holy Ghost, then it's going to take the pulpit with a minister in the fivefold ministry. And I want to tell you, with the little revelation that I have in this message, ikiwa ya kwamba hatutakuwa na wahubiri ambao wamewekwa na Mungu wawe wa huduma katika zile huduma tano, basi makanisa yetu yatakuwa na maroho, ndio, lakini si Roho Mtakatifu wa Yesu Kristo. Nabii anasema makanisa yetu yatakuwa na maroho ya vikundi, yatakuwa na maroho ya miungano yetu, yatakuwa na maroho ya nchi, maroho ya makabila. Kama mhubiri ni Mkikuyu kama mimi, atakuwa kanisa lote litakuwa na roho wa Ukikuyu, kwa sababu mhubiri hajawahi kumpokea Roho Mtakatifu. Kama mhubiri ni Mluo, kama mhubiri ni Mkamba, kama mhubiri ni roho ya kabila. Yeah? Nabii anasema katika ujumbe mwingine anasema ati ikiwa mhubiri hana roho wa Kristo, lazima atakuwa na roho ndio, lakini hatakuwa na roho wa Kristo. Ati nabii anasema mhubiri akitembea akiwa anaweka shingo namna hii, kwa sababu si roho wa Kristo ako naye, ni roho wa ukabila, ni roho wa kitaifa.
Ni roho yake, si ya Kristo. Na washirika wengine nao wanatembea wakiinamisha shingo zao namna hii kwa sababu wamepokea roho ya mhubiri wao. Hatutakiwi kupokea roho ya wahubiri, roho ya vikundi, roho ya movement za makanisa yetu, roho ya makabila yetu. Tunatakiwa kumpokea Roho Mtakatifu mmoja, naye ni Roho Mtakatifu wa Kristo. Na kama hatutakuwa na hiyo Roho Mtakatifu wa Kristo kutoka mibarani kwenda katika kiti cha nyuma, hiyo ushirika wote si wa Kristo, kwa sababu maandiko Warumi 9, Warumi 8 mstari wa 9 ilisema kama hatuna roho wa Kristo sisi sio wake. Na kama mhubiri hana roho huyo wa Kristo, sioni kusanyiko yeye na kusanyiko lake vile watakavyokuwa wa Kristo. Oh, nakubidi hii somo itakubidi ufikirie mara ya pili. Watu tutakimbia misituni tena kumtafuta Roho Mtakatifu ili tuje tukahubirie watu. Giving you that quote about the spirit of if the church does not have the true spirit, the true baptism of the Holy Spirit, then they are going to have actually the spirit of a man. Ate mhubiri akiiba hivi, kanisa linataka kuiba hivi. Mhubiri akitembea hivi, kanisa linataka kutembea hivyo. Mhubiri akivaa nguo ya aina hii, kanisa linataka kuvaa nguo ya aina hii. Kwa sababu kanisa limekosa kupata roho wa Kristo, limepata roho wa mchungaji wao. Nabii anasema hivi. Now in the message Doors in Door, Doors in Door, milango kwa milango, milango kwa mlango kwa milango. Anasema hivi, which was preached in 1963, Doors in Door, Doors in Door, which was preached in 1965, paragraph 209. The prophet said, now the Lord cannot sit down in a book of rules and say a word and then come around and deny it. And if you say you have got the Holy Ghost, the Bible say a certain thing to do, and you say, oh, I don't believe that. You just remember that spirit in you is not the Holy Spirit, because he cannot deny himself. That is right. He can't deny himself. He wrote the word and he watches over it and perform it. So it is not the Holy Spirit. See, angalia. Nabii anasema, ukija hapa na udai ya kwamba wewe uko na Roho Mtakatifu, alafu neno liseme fanya hivi, alafu useme mimi sitafanya hivyo kwa sababu siamini hivyo, basi wewe hauna Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu, na Mungu hawezi kukujaa ndani yako alafu yeye akane neno lake lile yeye ameandika katika Biblia. Na pia anasema huyo sio Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye aliandika neno na analilinda neno na yeye ndiye analitenda neno. Kwa hivyo huyo sio Roho Mtakatifu kama anakanya neno. It might be a spirit. It is a spirit. All right. Angalia, nabii wako anakubali. Ndio uko na roho, lakini sio roho wa Kristo, ni roho mwingine. It might be the spirit of the church. Na ndio hiyo shida yetu. Watu badala ya kuwapokea roho wa Mungu, wamepokea roho ya makanisa yao, wamepokea roho ya vikundi vyao, wamepokea roho ya mafundisho yao, wamepokea roho ya maimani yao, wamepokea roho ya miondoko na mielekeo yao, badala ya kumpokea Roho Mtakatifu. Na shida hii yote imeletwa na sisi wahubiri. Lazima tukalete kanisa katika umoja wa imani, roho mmoja, imani moja, Mungu mmoja, Baba Bwana mmoja. Sasa nabii anasema it might be a spirit, all right, it might be a spirit of the church, it might be a spirit of the pastor, it might be the spirit of the world, it might be, I don't know what it is, whatever it is, it might be a denominational spirit. I am a Methodist, I am a Baptist, I am a Presbyterian, I am a Pentecostal, this or that Pentecost. Nabii anasema it might be this spirit, it might be that spirit, it might be the spirit of the church, it might be the spirit of the pastor, it might be the spirit of denomination, it might be the spirit of that. And these spirits, their work is to break the fellowship. They cannot bring the people into unity of the fellowship of the Lord Jesus Christ or this unity of the Spirit of God. Quickly, I finish with this quote. Victory Day, which was preached in 1963, paragraph 88. Now we find it break up the fellowship of homes. It break the fellowship of churches. It break up the fellowship of nations. And that's the same thing. Nations want to see their own way. Germany Want to see their own way alone. Russia want to see their own way alone. America want to see their own way alone. And see that it is the spirits of the nation. You find it everywhere you go. You find a national spirit. I went in, they have different way. And so it is the strange. If I had a time, I'll just keep through. And some of the nation, and of the some of the nation. And so when you go into Germany, you find a military spirit. Everything is a military. You go to France, you find immoral spirit, just women and wine and liquor and stuff like that. You go to Finland, you find royal spirit. Kind of everything is honest. You must pay off anything. It must be done. The prophet continued, 93. You come to America, you find a big ha, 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 ha. That is what it is. It is American spirit. Somebody tell you a dirty joke on the radio and you laugh. Any fault or any, some of them cracking joke that they have and you know everywhere are the Godfrey and the group like that. That's American spirit. You find that everywhere. And then this spirit get jealous of one another, and what they do, they cause war. Right? That's right. See, every nation is controlled by Satan. The Bible says so. See, kwa hivyo hatutakiwi kuwa na maroho ya vikundi, na maroho ya wachungaji wetu, na maroho ya makabila, na maroho ya mirengo na makundi. Tunatakiwa kuwa na maroho, na roho mmoja, Roho wa Mtakatifu Yesu Kristo, Roho Mtakatifu wa Yesu Kristo. Tukiwa na huyo roho mmoja, tutakuwa katika imani moja, tutakuwa katika roho mmoja, tutakuwa katika ubatizo mmoja, tutakuwa katika tumaini moja, tutakuwa katika imani moja, tutakuwa na Bwana mmoja. Lakini tukiwa na roho wa vikundi, roho ya wachungaji wetu, roho ya mataifa, roho ya makabila, tutakuwa na wivu, na hizo maroho kazi yake ni kupingana, kuvunja ushirika na kupigana mmoja na mwingine. Ndiposa unaona we must go back to the true baptism of the Holy Spirit. That the Holy Spirit that will bring us to the unity of faith, to the unity of one spirit, to the unity of Jesus, of knowing Jesus Christ, to the unity of faith for the rapture. God richly bless you. Till I see you next time, God be with you. God keep you. God protect you. Let us pray. Bwana wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakuhitaji sana saa hii kuliko vile tuliwahi kukuhitaji hapo mbeleni, kwa sababu Bwana tunakaribia unyakuzi na kanisa bado lina mangamanga hapa duniani bila ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ikiwa kutakuweko na unyakuzi, na ni lazima kuwe kwa sababu ni neno lako, kutahitajika bibi harusi ambao mwenye busara yuko na mafuta ndani ya taa zake. Na kwa hivyo Bwana wetu wa mbinguni, huu ndio wakati huo, wakati wa mwisho wa bibi harusi wa saa ya 11, ambaye tayari bwana harusi amekuja na amejulishwa kwake na ametangaziwa katika usiku wa manane, bwana harusi amekuja, njoo enda ukamlaki bwana harusi. Na kwa hivyo hatuwezi kwenda kumlaki bwana harusi katika unyakuzi pasipokuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu, pasipokuwa na mafuta ndani ya mioyo yetu. Oh Bwana wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, na kuomba ukaweke mibarani, oh wachungaji, wahubiri, wahuduma ambao wana uwezo wa kuleta kanisa katika Bwana mmoja, ubatizo mmoja, tumaini moja, imani moja, roho mmoja, Mungu mmoja. Oh Bwana wetu wa mbinguni, ili kanisa na mwili wa Kristo ukaweze kujengwa katika umoja wa imani, katika umoja wa kumjua Yesu Kristo, katika utimilifu wa Kristo, mpaka wafikie kimo cha mtu mkamilifu, mpaka wakaweze kusababisha ufufuo waliolala katika wafu, ili tukaweze kukutana waliolala wakiwa wameamuka, walio hai wakiwa wamebadilishwa, pamoja na ule mkutano wa siku 40, ili tukaweze kwenda katika unyakuzi. Bwana wetu wa mbinguni, lijalie jambo hilo. Ndio naombea kanisa lako katika vitongoji vyote vya dunia. Ndio naombea kila mhubiri, naombea kila mshirika katika jina la Bwana Yesu Kristo. Naomba uzidi kuwalinda watakatifu wote na wahubiri wote wakati janga hili linapoendelea, wahifadhi chini ya neema yako na uwalinde mpaka tunamaliza janga hili. Tunajua hili halina jambo na muaminio. Hii ni mambo ambayo hayana budi kutokea katika ulimwengu, na sababu tunajua Ya kwamba si magonjwa yatafunga kanisa, sio korona itafunga kanisa. Atakayefunga kanisa ni mpinga Kristo, na hatujafikia wakati huo, kwa hata tutafikia, kwa sababu kabla tufikie wakati huyo mpinga Kristo aje kufunga makanisa, tutajua ya kwamba bibi harusi atakuwa ametaliwa katika unyakufu utukufuni, na atakuwa katika karamu ya mwanakondoo. Bwana, tuhifadhi chini ya neema yako na utulinde na utupe baraka zote ambazo tunahitaji za rohoni za katika Kristo Yesu, tunaomba na kuamini. And the church say amen. God richly bless you. God be with you and God keep you till we meet again. God bless you.